Na asante kuendelea kuweza kutusikiza. Jana niliona kwenye gazeti, tulisoma kwenye gazeti jana ajira za walimu Wanakumbuka?
Kuhusiana na
Wale wanaojitolea.
ilikuwa 7,000
Yeah.
7,000.
Tulisoma kwenye gazeti.
Kuna wanaojitolea
Walimu 7,000.
Si wale tukasema ni mchakato.
Yeah, mchakato kidogo.
Onye mchakato.
wa kuandikisha majina, mchakato wa kuundwa tume, mchakato gani?
Tulisema kuna wale ambao kupewa kipaumbele, kuna ambao wameingia sasa hivi wao wanakuwa na mchakato wao, kuna wale wa muda mrefu nao wanakuwa na mchakato wao, alafu kuna wale ambao ni mchakato.
Ni mchakato bwana mzee.
Yaani kila kitu ni mchakato.
Ni mchakato.
Mchakato. Au 7,000 nao wanafanyiwa mchakato. Ilikuwa hivyo. Kuna taarifa gani kuhusiana na walimu?
Subiri kwanza. Madam ndo ana taarifa, mimi nimeuliza, nimekumbushia. Alafu miongoni mwa changamoto ambazo huwa zinazungumzwa ni upungufu wa walimu nchini. Ndivyo?
Kwenye kombi tofauti ya
Uhaba.
Uhaba.
Hususan walimu wa science.
sayansi,
Walimu wa sayansi. Sasa kama kuna upungufu, kwa nini hawaajiriwi? Yaani kwa nini hawapewi ajira?
mchakato.
Mchakato Ndo tatizo.
Mchakato. Mchakato.
Kwa sababu ukiangalia kwenye sekta nyingine, inawezekana uhitaji haupo.
Kwa sababu pia ili walipe unahitaji pia mchakato.
Mchakato kwa walipa.
Na kuwapata pia inahitaji mchakato.
Mchakato. Yote sisi changamoto iko hapo kwenye mchakato.
Mchakato. Mchakato. Kwa hiyo unaweza ukaona,
Unajua kwa sababu gani nimesema hivyo bwana Diwana madam? Kwa mfano kuna sekta nyingine, sawa Sasa hivi naweza kusema kwamba yani kuna baadhi ya sekta uzalishaji wa watu ungepungua kidogo. Kwa sababu wamezidi, alafu uhitaji inaonekana haupo hao watu.
Kwa mfano sekta gani? Unachokisema wewe sasa, huo ni mchakato wa kwako.
Sawa Lakini mchakato wa walimu, sawa tunaona kabisa kwamba uhitaji ni mkubwa wa walimu, lakini imekuwa ni mchakato.
Lakini swala la mtu kuamua kwenda kusoma ualimu, ule ni mchakato wa kwake binafsi. Huwezi ukasema unahitaji watu wengi, ule ni mchakato wa mtu binafsi. Na swala la wale kupata ajira ni mchakato wa serikali.
Subiri. Ngoja, huo mchakato wa mtu kwenda kusoma, sawa?
Alafu kumbuka pia kwenye kutafuta ada pia kuna mchakato.
Kwenye soko mchakato, sawa, najua.
Sio kila mmoja anaweza kuhimili.
Najua mchakato. Sasa nachouliza kwenye huu mchakato mtu anavyoenda kusoma, sawa Tunajua kabisa kwamba kuna upungufu. Sasa kama kuna upungufu, huyu michakato yote aliyopitia mpaka kamaliza chuo, inakuwa tena yenyewe ni mchakato kupata ajira.
Anaweza akawa amemaliza vizuri, lakini kwenye bajeti ili kupata pesa kuwalipa nao ni mchakato.
Mchakato
Sasa wakati tunasubiri huduma, mchakato wa bunge
Mchakato.
ufanyike.
kurudi mubashara,
Na huo utakuwa ni mchakato ujue mrefu.
Ni mchakato pia.
bunge la 16 jana, mkutano wa bunge la 12 kama sio 11 I think.
Bunge la 12.
Jana 12 Alafu mkutano wa 10 na ngapi? Ndio 6 Kitu kama hicho. Mmoja kati ya mjadala uliokuwamo kati ya wabunge ni swala la walimu.
Mchakato.
Mchakato.
Lakini mara ya kwanza ilisemekana litakuwa ufanyiwe mchakato wa majina au
Kidogo ni mchakato.
Mchakato.
walimu wanaojitolea wajulikane.
Mchakato. Waingie kwenye mchakato.
Mchakato sasa.
Acheni mchakato basi.
Kwa sababu ukishachukua mchakato wa majina ili kuwachuja unafanya mchakato pia ili
Mchakato ule.
Sawa.
atolewe, si ndio mchakato?
Haya. Sasa mbunge wa Makete Mheshimiwa Festo Sanga alihoji mkakati wa serikali kuajiri walimu ama wafanyakazi wanaojitolea nchini.
Tusubiri. Umeona bwana mzee? Huo mpango yani mchakato wake ni wa muda mrefu, unachukua muda mrefu.
Mchakato. Ina maana kama amehoji kuhusiana na mpango wa kuwaajiri, nikamwambia kuna swala pia nikakwambia hata la kuwalipa, ina maana ni mchakato.
Maana mchakato umeanza muda mrefu.
Sio, unaelewa vizuri? Na mbona hawa walimu ambao hawajaajiriwa na serikali kwenye shule binafsi wako na shule zinafanya vizuri? Hawana mchakato mrefu.
Huko hakuna mchakato.
Ina maana ukija tu bana utafundisha physics, labda na seme kemia au hisabati.
Kemia au hisabati
Mshahara per month labda 700,000.
700,000.
Anaelewa vizuri?
Okay.
Mnakula contract.
Nakula mkataba.
Imeisha.
Hakuna mchakato.
Kule sasa hakuna mchakato, unaelewa vizuri? Ndio maana unasema bwana hizi shule mbona kama wanafaulu sana, si mchakato imepunguzwa mchakato, afu kuna shortcut.
Ni masuala ya mchakato yamepunguzwa.
Huko kwetu sasa ndio mchakato. Mimi si ndo natakiwa nitoe fungu.
Na mimi nataka la kwangu, nafanya mchakato. Lakini pia nina ndugu yangu namfanyia mchakato aje. Amemaliza juzi wakati kuna kipaumbele cha wale wa zamani, mchakato.
Kipindi cha maswali na majibu kilitoa majibu pekee ya Mheshimiwa Festo, mbunge wa Makete, kuhusiana na walimu 100 wa Makete ambao wanajitolea, na ameomba waingie kwenye mchakato wa wale watu
Hebu imagine. Mchakato.
Pero.
7,000.
Ona, amerudi kwenye mchakato pale pale.
7,000 wale ambao TAMISEMI iliwaombea nafasi za kuajiriwa serikalini.
Ili wawe 7,100.
Yaani no, kati ya wale ndani ya wale 7,000 na
Si ndio?
Ambao anatakiwa kupewa ajira.
wao,
Umenielewa vizuri. Hao ambao wameombewa ni nje 7,000.
yani kati ya wale TAMISEMI walioomba wapate hiyo ajira watu 7,000 wawe no, yeah, no.
100 wamejitolea.
Wale wote wanatakiwa wa 7,000 wapewe ajira ndani, yani hao 100
Ndio maana nisikilize vizuri. Katika wale 7,000 ni nje na 100 ambao wamejitolea au ni ndani?
hapana, ni ndani. Yani tuseme no, kuomba tu kwamba wanapoanza, sikia mtu mbunge anavutia kwake.
Kipaumbele kiwe kwao.
Tunapoanza na watu 100 wa kwetu, jamani mtuangalie
Hebu kama ambavyo nilikwambia, vuta picha mwanzo. Vuta picha wale 100 waligoma kutoa kujitolea. Vuta picha tu.
kwamba ingekwaje.
100.
Alafu hiyo ni Mafinga hiyo, Iringa peke yake hiyo.
Sasa je, mikoa mingine ambapo hakuna taarifa?
Si ndio 7,000 sasa watakamilisha?
7,000 madam leo ni mchakato wa ajira.
Ajira.
Ndio ambao
Je, ule mchakato ni
Lakini kuna ambao
ndio, yani sikiliza,
jumuishi?
asante.
TAMISEMI ilipata neno kwamba walimu wanajitolea, jamani waajiriwe zaidi ya walimu kiasi fulani.
Sasa, kwa jinsi mimi ninavyoamini, wale 7,000 sidhani kama wa kujitolea wamejumuishwa mle ndani. Kama wamejumuishwa sawa.
Ule ni mchakato wa kuwaajiri wale 7,000. Unasikia bwana mzee? Serikali kutoa ajira, ule ni mchakato wa kusema na wale 7,000 kuna watu zaidi ya hao ambao ni walimu na wana vigezo.
Kwa hiyo ndio miongoni wanaojitolea.
Ndio maana mchakato unakuwa unaenda kwa hatua. Hatua ya kwanza, nasikia bwana, kwenye bajeti hii tutaajiri walimu kadhaa au madaktari kadhaa. Nafikiri unaelewa bwana mzee mchakato unavyoenda. Kwa hiyo nategemea kabisa kuna walimu, kwa sababu 7,000 tuseme kwa mkoa mmoja kuna shule ngapi? Chukua tu mkoa mmoja.
Kuna shule nyingi
Maswali na majibu. Pata swali na jibu lake, kwa nini ameomba hayo na serikali imeamua nini.
bungeni eh?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kuuliza swali dogo la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri. Kuna tamko ambalo limetolewa na Waziri wa TAMISEMI kuomba kibali cha ajira za watumishi 7,000 walimu, na kwenye nchi hii tuna walimu wengi wanaojitolea kufanya kazi bila kulipwa.